Leo nilikuwa natoka shambani, nimekutana na huyo mkaka mzuri. Anasema ametoka mjini. Sema kaka ni mzuri. Alafu alikuwa na kitu fulani hivi si kubwa sana, cha kawaida. Anasema ni simu. Akanipiga na picha hivi ta, picha nzuri. Kwa hiyo hapo kwenye simu yake ana picha yangu. Nakwambia nimefurahi leo. Ah, wewe acha. Yaani toka tunakoenda huko shambani, lazima nilime sana leo. Na najua unavyopenda kushangaa, umeshangaa sana leo. Basi sawa. Kwa hiyo umefurahi sana kukutana naye leo, si ndio? Haya bana. Sisi tuende zetu shambani.
Iloga.
Nzala. Sasa mwanangu, rudi nyumbani. Usifanye ile kazi niliyokuelekeza, si ndio?
Sawa baba.
Vizuri sana. Vizuri sana kijana, nimekukuta. Mkunga yupo?
Hapana, mama ametoka kidogo, ameelekea mashambani.
Ametoka kidogo.
Ndio.
Vizuri. Sasa nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Tunaweza tukatoka kidogo mazingira hapa nyumbani tukazungumza na wewe?
Bila shaka chifu, tunaweza tukaenda tu tukasema yote tukazungumza, wala haina shaka.
Basi ni jambo la heri. Naomba tuzungumzie pale kidogo.
Sawa sawa.
Kijana, nimekuita hapa nikiwa na jambo moja tu. Kuna kazi nataka nikupatie. Na ukifaulu kuna kitengo nitakupatia hapa chini ya himaya yangu. Wewe ni kijana mzuri, wewe ni msomi, vile vile mambo mengi unayatambua. Kuna familia moja inaniumiza sana kichwa. Nataka nitengeneze kwa namna fulani uweze kuifuatilia hatua kwa hatua. Kupitia hilo kijana wangu kifaulu, kuna kitengo maalum nitakupatia chini ya himaya yangu.
Sawa chifu, hilo halina shida, isipokuwa ningependa nijue kwamba hiyo ni familia gani na nifuatilie hiyo familia nikachunguze kitu gani hapo kwenye hiyo familia.
Vizuri. Jambo lenyewe liko nyeti sana. Kuna familia moja nina wasiwasi nayo, na familia yenyewe
Omaya,
Be.
mbona unanipita bila kunisalimia?
Hapana, nasema tu nilikuwa na haraka afu nilikuwa sijakuona.
Mimi nikajua utaulizia hata ile picha yako ambayo tulipiga siku ile.
Picha?
Ina maana huyu sio Omaya? Mbona akumbuki kama tulipiga picha? Ya picha.
Ah, sijui nawaza nini. Kweli ile picha iko wapi?
Basi sawa, kama uko na mawazo sana, tutaonana wakati mwingine.
Kwani hicho umeshikilia ni nini?
Hiki nini? Hakika huyu sio Omaya, maana Omaya anaifahamu hii simu. Watakuwa wako mapacha kweli.
Ni nini?
Aha, hii ni simu. Hii ni simu.
Sema ni nzuri. Maana sisi huku kijijini sijaiona mtu ana kitu kama hiki. Ndio maana nikauliza hiki ni nini?
Ah, hizi zinapatikana mjini. Kwa hiyo hichi mimi nimetoka nacho mjini.
Kazi yake ni nini?
Ah, kazi yake hiki ni kuwasiliana. Kwa mfano mimi saizi hapa nikitaka nimpigie rafiki yangu yote ambaye yuko mjini, sina sababu za kuondoka hapa nikamfuata mjini. Nampigia tu simu, tunazungumza, inaisha.
Sawa, nimekuelewa.
Basi.
Itabidi unipe siku moja nijaribu na mimi kuongea.
Haina shida. Wewe siku ukihitaji utakuja tu.
Sawa, acha mimi niende.
Ah, sawa. Nasadiki maneno ya chifu. Hawa wako wawili, lakini ni wazuri. Na chifu, ni kwa nini nachunguza hili swala? Kwa nini nawafuatilia kama wako wawili? Hapana, hapa kuna kitu. Ni lazima chifu naye nimchunguze. Anataka nini hasa kwa wasichana warembo? Ndiyo, lazima nijue chifu anataka nini.
Acha kufanya hicho unachokifanya. Acha kutumia hasira kwenye kufanya maamuzi.
Kwa nini unanizuia kufanya? Na huku chifu ndo kaniuia wazazi wangu na ndugu zangu. Ni lazima nikitimize ninachokilenga.
Bila shaka nimekuelekeza. Kama hutaki kusikiliza nilichokwambia, nitakutoa kwa lazima.
Chifu vipi? Shida nini chifu? Chifu, salama upo? Chifu. Chifu, shida nini?
Tulieni. Kuna kitu hakiko sawa hata kidogo.
Mbona chifu huku nje usalama ni kama wote?
Sawa. Kuna kitu cha kufanya.
Chifu ametoka bila nguo. Bila nguo. Na ana tumbo kubwa.
Nisikilizeni. Naomba mnifuate.
Iloga.
Nzala.
Chifu, kulikoni? Mbona usiku?
Mkunga. Sasa ni miaka mingi imepita. Sijawahi kufika hapa kwako usiku. Ila leo kuna ndoto imenichanganya sana. Mpaka imefika hatua kuniona nafika usiku huu. Ujue kuna jambo. Yule binti ambaye alikufa kwa makosa ya kukeuka taratibu zangu, nimeota live. Haikuwa kama ndoto, lakini nilikuwa naona yani kama vile kwa macho kabisa. Ananiniga, amenikalia, yani kiujumla ndoto zangu wakasibahatishi. Kuna jambo sijui unanishauri nini.
Chifu, hiyo ndoto si ya kawaida. Ushauri wangu, inatakiwa usafiri uende kwenye mizimu yako ukaiombe hiyo mizimu. Ndoto ni ya kutisha chifu, si ya kawaida. Chifu, utakapofika kwenye mizimu yako, mizimu itakupa majibu.
Hamna kitu ambacho mimi naweza nikafanya wewe usiniingilie. Kila kitu unachofanya mpaka uniingilie tu. Mimi nilikwambia kabisa yule mvulana kwamba mimi ndo nimeanza naye. Eti nakuingilia. Nakuingilia nini? Hamna nilichokuingilia hapo. Kwa sababu hukunitambulisha kama wewe na huyo mtu mna mahusiano ya karibu sana. Mimi ndo nilikuwa kwanza kukutana naye pia natoka mjini na nikaja nikakwambia wewe ukawa unashangaa hapo. Lakini nashangaa sasa hivi wewe ndo umekuwa naye karibu sana kuliko hata mimi. Sijui unanitafuta nini yani. Unanitafuta nini? Wewe uliniambia tu umekutana naye ametoka mjini, mmepiga picha basi. Kwa hiyo hapo unashangaa unavyopanic unaanza kufoka eti na kuingilia. Mimi sikuingilia kwa sababu kwanza yule mtu mimi sijamuita. Eh? Yaani wewe mimi nikiongea hapa hata kama nikisema nini nikamwambia mama, mimi ndo nitaonekana mbaya. Lakini mimi sina makosa kwa sababu wewe nilikwambia mpaka nikaja naye hapa nyumbani na mama akiwepo. Lakini wewe sasa hivi ndo unaanza kumfuata, unaanza kuongea naye, sijui unanigeuka. Mimi sipendi. Nachukia sana. Nachukia sana japokuwa mimi nikiongea ndo naonekana na makosa. Sipendi kabisa tabia yako, mimi sipendi. Kwa mimi sioni ajabu kuwa naye karibu kwa sababu wewe hujanitambulisha, hujaniambia chochote zaidi ya kuniambia kwamba mmekutana.
Sekwa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Nilikataa mwanzo lakini nilitaka kujidanganya tu.
Ankiti, lakini wewe si tayari uko na mpenzi wako? Afu unawezaje kuchaguliwa mke na baba yako? Eh?
Sekwa, mpenzi wangu nani tena? Mimi sidhani nina mpenzi tofauti na wewe. Hebu achana na hizo mada. Mimi nimeshakwambia tayari nimekupenda. Kwa hiyo kubaliana na maamuzi ya mzee. Sawa?
Hamna bwana. Wewe tayari uko na mpenzi. Si umenielewa? Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Yaani huwezi ukachaguliwa mpenzi na babako. Afu hata hujalizia. Babako ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo nataka ukitoka hapo kamuue. Afu anafanya mauaji hapa kijijini. Ninachohitaji mimi nataka ukamuue babako ili wewe urithi kila kitu na uwe kiongozi wa hapa kijijini.